Thabit, nipo kwenye Mbudipo blog. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wapiga kura, ni mtu mwenye uhitaji maalum, mtu mwenye ulemavu nisiyoona. Kitu ambacho nimeweza kukiona katika Tume hii ya Taifa ya Uchaguzi kwa watu wenye ulemavu, kwanza mazingira yamekuwa rafiki. Ukifika tu pale kwenye eneo la tukio, kituo cha kupigia kura, ukikaa tu kwenye mstari dakika moja nyingi, mtu anahusika na uchaguzi anakufuata, anakuongoza moja kwa moja upange mstari. Hilo la kwanza. La pili, katika swala zima la yale maandishi ya nukta nundu ama braille, ile ballot paper ya kupigia kura, umekuwa ni zoezi la ushirikishwaji mzuri sana. Kwa sababu gani? Zile karatasi za kupigia kura zimeandikwa kwa maandishi ya nukta nundu ama braille, na maandishi haya pengine kwa uzoefu tu mwaka 2015 yalikuwa ni finyu na hafifu sana, ilikuwa kusoma ni vigumu sana kwa sisi kwa wasioona, lakini kwa mwaka huu yametengenezwa katika ubora mkubwa na yanasomeka vizuri. Mathalan ukiangalia ile ya Mheshimiwa Diwani ina namba 1 mpaka 12 inasomeka vizuri, na ukija kwa upande wa mbunge hivyo hivyo, na fomu ya rais, ile karatasi ya rais ina namba 1 mpaka 15, hata kwa urefu unazitambua. Kwa hiyo mimi nawapongeza tume kwa kuweza kutengeneza mazingira rafiki na uwezeshi kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu tulikuwa kwenye semina, kongamano mbalimbali na tume, mlikuwa mnazungumzia kwamba vifaa hivi vitakuwepo. Sasa leo ndo nimejidhihirishia na kuthibitisha kuwa hivi vifaa vipo vya watu wenye ulemavu na vinafanya kazi na wezeshi, na mimi niwezesha kupiga kura japo na hali ya kutokuona. Asante.